Alaihi wasallam. Leo tutaingia katika hadithi inayosema waruya, na imepokewa hadithi an Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, kutoka kwa Ibn Abbas, Mwenyezi Mungu amwiradhi, ani nabiy sallallahu alaihi wasallam annahu qala, kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema Mtume, lamma usriya bi ila samai, wakati nilipokwenda mbinguni safari ya Isra wal Miraj, basi raaitu al-arshi ala 360,000 ruknin. Anasema nilipoenda safari ya Isra wal Miraj nimekuta arshi huko juu hali ya kuwa ina nguzo 63,000. Mtume anasema alipoenda safari ya Isra wal Miraj alikuta mbingu huko juu ina nguzo 63,000. Anasema mina rukni ila rukni, kutoka nguzo moja hadi nguzo nyingine, masiratun, mwendo wake 300,000 sana, sawa na miaka 3,000. Amekuta nguzo, amekuta mbingu ina nguzo 63,000. Kila nguzo moja mpaka nguzo ya pili, basi mwendo wake ni sasa na mtu anayetembea miaka 3,000. Akasema watahta kulli ruknin, na chini ya kila nguzo ile 12,000 saharan, kuna majangwa 12,000 saharan, kuna majangwa 12, kuna majangwa 12,000. Kullu saharai, kila jangwa, min almashriki ila almaghribi, umbali wake ni sasa na mtu kutoka mashariki kwenda magharibi. Akasema Mtume, wa fi kulli saharain, na katika kila jangwa moja, 80,000 min almalaikatu, wako malaika 80,000. Kila jangwa moja wako malaika 80,000 katika hizo mbingu. Malaika hao yakrauna qul huwallahu ahadi, wako wanasoma qul huwallahu ahadi. Kila jangwa kuna malaika 80,000 wanasoma qul huwallahu ahadi. Mtume akasema fa idha faraghu min alqiraati, wanapomaliza kusoma, pindi walipomaliza kusoma malaika hao, yaquluna, kisha malaika wale wakawa wanasema kumwambia Mola, ya Rabbana, ewe Mola wetu, wa sayyidana, na bwana wetu, qad wahabna thawaba hadhihi alqiraati, hakika hizi thawabu umezigawa, liman, kwa mtu ambaye qaraa qul huwallahu ahadi, atakayesoma qul huwallahu ahadi. Tena malaika akasema minar rijali, wanaume, wanisai, na wanawake pia wanawagawa thawabu hizi. Mtume alipowaelezea masahaba habari hii kwamba malaika wale wanawagawiwa thawabu kutoka kwa Allah watu watakaosoma qul huwallahu ahad, basi fataajabu min dhalika, masahaba waliposikia habari hizi, kumbe ukisoma qul huwallahu ahad unagawiwa thawabu nyingi sana. Basi fataajabu min dhalika, masahaba wakastaajabu. Faqala alayhi salatu wassalamu, Bwana Mtume akawaambia masahaba wake, ataajabuna ya ashabi, hivi mnashangaa enyi masahaba zangu, mnastaajabu gani hapa? Qalu naam ya Rasulullah, masahaba wakasema ndiyo, tunastaajabu kwamba malaika hawa 80,000 wote wanasoma qul huwallahu ahad, na Allah akasema atawagaia thawabu watu watakaosoma sura hii mara moja tu. Tunashangaa ya Rasulullah. Faqala, Mtume akasema, walladhi nafsi biyadihi, na hapa na yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, yani Allah. Akasema inna qul huwallahu ahadin, hakika hii suratul Ikhlas qul huwallahu ahadin maktubat ala janahi Jibrail alayhi salam, hii suratul Ikhlas imeandikwa kwenye mbawa za malaika Jibril alayhi salam. Akasema Allahu samadi, hili neno la Allahu samadi maktubat ala janahi Mikail alayhi salam, neno hili la Allahu samadi limeandikwa katika mbawa ya malaika Mikail alayhi salam. Kisha lam yalid wa lam yulad, neno hili lam yalid wa lam yulad maktubat ala janahi Israfili alayhi salam, neno hili limeandikwa katika mbawa za malaika Israfili alayhi salatu wasalam. Walam yakul lahu kufuwan ahadi, ama neno hili la walam yakul lahu kufuwan ahadi maktubat ala janahi Israili alayhi salam, hili pia limeandikwa katika mbawa za malaika Israili alayhi salam. Kwa hiyo aya zote hizi zimeandikwa katika mbawa za malaika. Mtume akasema man qaraa qul huwallahu ahad, Mtu yoyote atakayesoma kul huwallahu ahad mara moja, basi atahu Allahu ta'ala thawaba Jibrail wa Mikail wa Israfil wa Israili alayhim salam. Mtume anasema mtu atakayesoma kul huwallahu ahad mara moja, Allah subhanahu wa ta'ala atampa thawabu za malaika Israil, za malaika Israfil, za malaika Jibril na malaika Mikail. Thawabu zote hizo utapewa wewe utakayesoma kul huwallahu ahad. Kisha faqala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume akawaambia masahaba, ataajabuna ya ashabi, mnashangazwa na jambo hili enyi masahaba wangu? Qalu naam ya Rasulullah, masahaba akasema ndiyo, tunashangazwa na jambo hilo ya mjumbe wa Allah. Qala, Mtume akaambia tena, walladhi nafsi biyadihi, na hapa na yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake. Akasema anna qul huwallahu ahad, hakika hii qul huwallahu ahad maktubatu fi taurati, hii imeandikwa katika Taurati. Wa Allahu samadi, na hii aya ya pili Allahu samadi maktubatu fi zaburi, imeandikwa kwenye Zaburi. Walam yulad walam yalid walam yulad, na hii lam yalid walam yulad maktubatu fil injil, hii imeandikwa kwenye Injil. Walam yakul lahu kufuwan ahadi, na hii walam yakul lahu kufuwan ahadi maktubatu fil Qur'ani, hii imeandikwa kwenye Qur'ani. Mtume akasema faman qaraa qul huwallahu ahadi, ama mtu atakayesoma qul huwallahu ahadi, basi atahu Allahu thawaban, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa thawabu mtu huyo. Man qaraa at-Taurati, sawa na mtu alisoma Taurati, wal Injili, na atakupa thawabu sawa na mtu alisoma Injili, wal Zaburi, na Allah atakupa thawabu sawa na mtu alisoma Zaburi, wal Qur'anil Azim, na Allah atakupa thawabu sawa na mtu aliyesoma Qur'anil Azim. Baada ya hapo, fataajabu kadhalika, masahaba wakastaajabu, kumbe sura hii ina maajabu makubwa. Qala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume akawaambia masahaba, ataajabuna ya ashabi, mnashangaa na mnastaajabu enyi masahaba wangu? Qalu naam, wakasema ndiyo tunastaajabu. Faqala, Mtume akasema, walladhi nafsi biyadihi, na hapa ni yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake. Wa anasema anna qul huwallahu ahad, hakika hii qul huwallahu ahad maktubat ala jabhati Abi Bakr Siddiq. Hii qul huwallahu ahad imeandikwa katika paji la uso la Abu Bakr Siddiq. Allahu samadi, na hii Allahu samadi maktubat ala jabhati Umar al-Faruq, hii imeandikwa katika paji la Umar al-Faruq. Walam yalid walam yulad, na hii lam yalid walam yulad maktubat ala jabhati Uthman dhunnuraini, hii lam yalid walam yulad imeandikwa katika paji la Uthmani ibn Affan. Walam yakul lahu kufuwan ahad, na hii maktubat ala jabhati Ali al-Murtadhi hii imeandikwa katika paji la Sayyidina Ali ibn Abi Talib ambaye ni Murtadhi ridwanullahu anhum ajma'in. Mtume akasema faman qaraa qul huwallahu ahad, ama mtu atakayesoma qul huwallahu ahad, basi atahu Allahu thawaban Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Mtume anasema mtu yoyote atakayesoma qul huwallahu ahad mara moja, basi Allah subhanahu wa ta'ala atampa thawabu sawa na za Abu Bakr Siddiqi, sawa na thawabu za Umar al-Faruqi na Uthman Dhunnuraini na Ali ibn Abi Talib. Thawabu hizi zote na wewe utapewa utakapokuwa unasoma qul huwallahu ahad mara moja tu kwa siku, utalipa thawabu zote. Hichi ni kisa ambacho kimeelezwa kwenye kitabu chetu hichi cha Kitabul Musabbiati Tuhfatul Abrar. Ukisoma qul huwallahu ahad utapata fadhila hizo, utalipwa ujira huo na Allah atakupa thawabu ambazo hazina mfano wake. Jitahidi sana kusoma sura hii ndugu yangu Muislam, ili upate fadhila hizo na upate faida hizo insha Allah, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Usisahau kufuatilia darasa hizi mwanzo mwisho ili upate faida nyingi insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.